Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, na kubwa tunaanzia na michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo kwa sasa mchezo wa mwisho hii leo unaendelea huko Azam Complex Chamazi, wenyeji Azam FC dhidi ya Area C ya Dodoma, na kwa matokeo tu Azam wanaongoza magoli 4-0 ikiwa inaelekea dakika hiyo ya 76. Naam, ni matokeo mazuri kwa Azam FC kwa kuwa watakuwa wanaongeza timu ile za VPL ambazo zinaendelea katika hatua ya 32 bora. Lakini baada ya Simba ni kwamba Mbeya City inakuwa timu ya pili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kutupwa nje ya michuano ya Azam Sports Federation Cup raundi hii ya pili. Mbeya City ikiwa nyumbani kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya imekubali ndugu zao wa Ihefu FC wasonge mbele kunako hatua ya 32 bora kufuatia changamoto ya mikwaju ya penati 4-5 baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika kwa sare ya goli 1-1.
Hassan Mwasapili kwenda kupiga penalty. Hassan Mwasapili peleka pale, anakosa, anakosa Hassan Mwasapili. Hassan Mwasapili anakosa, anabeba dhamana, peleka pale, gol! Mbeya City wanaaga mashindano, Mbeya City wanaaga mashindano, na kwa mara nyingine tena EF wanaingia katika hatua inayofuata, na inaonyesha dhahiri kabisa kwamba timu hizi zimekuwa na ushindani, na mara hii wanasema dereva mzuri anauliza njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi aulizi.
Kwamba mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu.
Mwadui FC ni miongoni mwa timu za VPL tutakazoziona katika raundi ya 32 bora ya Azam Sports Federation Cup. Ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Pepsi FC umeiongezea kasi timu hiyo kutoka eneo la Mwadui kule Shinyanga. Goli pekee na la ushindi likifungwa na Gerard Mdamu. Naam, tukirejea hapa Dar es Salaam, Africa Lyon ya Dar es Salaam yenyewe imetupwa nje ya mashindano hayo baada ya kukubali kipigo cha magoli 3-2 kutoka kwa Kiluvya United ya mkoani Pwani.
Nafasi nyingine tena kwa African Lyon, anaingia giza ndani kule, nafasi nzuri sana ametumia, ni bao.
Unauona tu ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kitimu bado kuna shida kubwa.
Nafasi nyingine kwa African Lyon, hiyo ingiza ndani kule, nafasi tena nini, cheza ndani kule, gol! Nilikwambia
Eneo la mwisho la kwamba ile eneo la defense la Kiluvya.
pasi tamu sana ile imefika, atafanya nini? Ingiza ndani kule, mwamuzi anasema ni goli zuri mno lile. Wanaondoka Kiluvya, piga baiskeli zile zimekubali, ameingiza ndani, cheza uzuri sana mlinzi, nafasi tena, ingiza ndani kule, Kiluvya United wanakwenda kusawazisha, wanayafanya mambo yanakuwa kama sali na kawa.
Kabla tujaangalia ratiba ya kesho, nikutajie tu baadhi ya matokeo mengine. Majimaji FC wao wameshinda mabao 4-0 dhidi ya New Generations, lakini pia Makanyagio wao wamekubali kipigo cha nyumbani cha mabao 5-1 kutoka kwa wanafainali wa msimu uliopita Mbao FC. Lakini kwa hapo kesho ni zamu ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara Yanga ambao wenyewe watakuwa uwanja wa Uhuru kipiga dhidi ya Reha FC. Real 1-1 ya Iringa imesafiri hadi mji kasoro bahari Morogoro kucheza na wenyeji wao Shupavu FC, wakati Mkwakwani Tanga wenyeji Coastal Union Mangush watakuwa na kibarua kizito mbele ya Dodoma FC inayonolewa na Jamhuri Kihwelo Julio. Mtibwa Sugar itakuwa Azam Complex Chamazi kucheza na Villa Squad, wakati Burkina Faso ya Morogoro itakuwa ikipiga dhidi ya Lipuli FC ya Iringa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hapa kuja kuangazia mengi mengineyo tulionayo.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Naam, barabara kabisa. Oh yeah.
Sasa hii ni funga kazi super special stage ya mwisho kwa mwaka 2017. Top driver 16 katika stage ya Tumbaku, yani ni full sideways. Yani wewe tu hapa Raj D, Well, Nadim, Jamil na huyu je? Hehe, utamjua Jumapili hii na wakali wengine kibao. Yote hayo ni katika Racing Show Day 1 ya Mkwawa Rally of Morogoro katika Azam Sports HD saa 6 kamili mchana na saa 3 kamili usiku katika Azam Sports 2 na Captain Michael Malue. 1 2, oh yeah, kula vumbi.
Tumerejea, tuangazie sasa kubwa ambalo limetawala soka la Bongo kwa sasa. Hatimaye klabu ya Simba ya Dar es Salaam imetimiza matakwa yake ya muda mrefu ya kutaka kubadili ama kumbadili kiongozi wa juu wa benchi lake la ufundi kwa kile ambacho kinadaiwa Mkamerun Joseph Omog ameshindwa kukata kiu ya wanamsimbazi kwa 100%. Timzo Kalugira ana maelezo ya kina.
Siku moja baada ya mabingwa watetezi wa michuano ya Azam Sports Federation Cup Simba Sports Club kuondolewa katika michuano hii na timu ya ligi daraja la pili Green Warriors FC, wamemtimua rasmi kocha wao. Si mwingine ni Marius Omog, raia wa Kameruni. Ni kwa sababu zipi? Hapa niko nyumbani kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club, ni Haji Manara. Haji, habari za mida hii?
Salama.
Naam, nini hasa kilichopelekea kumuondoa kocha?
Kwanza hatukumuondoa tu kwa sababu ya mchezo wa jana.
Naam.
Ya jana itakuwa imechangia, lakini kwa sehemu kubwa Simba ina philosophy yake ya football. Simba ina malengo yake. Simba tumesajili wachezaji kwa gharama kubwa. Simba ndio klabu inaolipa vizuri kuliko klabu yoyote East Africa nzima, no doubt. Sisi tunalipa mishahara kwa wakati, lakini sisi ndio club pekee tunalipa bonus 10 million per game tukishinda. Labda Watanzania hawajui hilo. Timu haichezi vile ambavyo sio tu wanachama na washabiki wanavyotaka, hata viongozi wanavyofikiria. Lakini kiungwana kabisa, kwa sababu hatujatimiza hayo malengo, of course amefanya kwa juhudi zake, tunamshukuru sana, lakini bado unajua makocha hawa wapo kwa ajili ya mambo kama haya. Sisi kama klabu ambayo ina kundi kubwa la mashabiki, inataka matokeo, inataka results, miaka 4 tuchukue kombe. Timu unaona mwelekeo wake hapa hakuna consistent, maana yake hatuwezi kujua kama kesho tutashinda kwa usajili tuliofanya, investment ambayo tumeifanya. Tumeona sisi tukae pamoja na Omog, tumekubaliana kuvunja mkataba kwa maslahi ya pande zote mbili, sambamba na kumshukuru sana, lakini na kuwataka radhi washabiki na wanachama wetu kwa matokeo ya jana ambayo kusema kweli imetuembarrass.
Mnadhani ni wakati sahihi Musa Juma ataweza kumudu mikoba hii?
Yes, ni wakati sahihi. Maamuzi magumu hufanywa wakati sahihi na wakati mwafaka. Ni maamuzi magumu sana, lakini ndio wakati sahihi. Hatukuwa na time nyingine. Time hii ndio ilikuwa time sahihi. Unajua pressure ya kumfukuza Omog, kama uongozi ungekuwa unafuata pressure muda mrefu, hakuwa rafiki sana kwa washabiki kwa sababu ya philosophy tu. Football philosophy ya Simba ni passing game, entertainment. Kwa hiyo alishindwa kwanza hiyo. Kwa hiyo hakuwa rafiki na mashabiki. Lakini sisi tulikuwa tunazingatia matokeo. Tumekaa naye, anafanya kazi yake nzuri. Ni mtu ambaye ni muungwana, kwa sababu ni mtu mzima, ambaye muungwana, sio mwongeaji, sio mtu wa porojo porojo. Lakini all in all, maamuzi aliyofanya mimi nadhani ni maamuzi sahihi sana. Nadhani tuunge mkono tu maamuzi haya. No way, kwa sababu unajua sisi sio Arsenal. Simba sio Arsenal. Simba sio Arsenal. Simba bwana wanataka, yani mtu anauliza mnafukuza makocha kila siku. Alafu nchi hii ya ajabu sana. Hii nchi ajabu kweli kweli. Ndio maana Magufuli wakati mwingine ananyosha nyosha.
Yaani kuna wakati hapa nilikuwa nasikia humu mitandaoni tena na waandishi wachambuzi kuhusu madhaifu ya Omog. Leo tu baada ya mimi kutoa taarifa hii jioni hii, hao hao wamegeuka. Sasa wajui mimi na zile screenshot zao zote nimeziweka. Walikuwa wanatupa pressure, leo tumefanya maamuzi, hao wanageuka. Ndio maswali hayo yanayokuja kwamba maamuzi hayo sio sahihi. Maamuzi gani sahihi? Kwa nini tusiende kufanya kwenye klabu yake? Klabu hii tunaongoza sisi, ndio tulipewa dhamana. Sasa nani anatupangia sisi? Kila mtu akaanzishe klabu yake afa tufanyie maamuzi.
Naam, hayo ni kwa upande wa uongozi wa Simba, lakini twende tukasikia sasa baadhi ya wanachama ambao wanawakilisha kundi kubwa la mashabiki wa Simba.
Hayo yalikuwa ni ya Haji Manara. Lakini vipi wanachama pamoja na mashabiki? Nikaona ni vyema nitue katika moja ya matawi makubwa makubwa sana ya Simba Sports Club. Hili ni tawi la Mpira Pesa iloko hapa Magomeni. Nakutana na wadau, nyuso zao zenyewe zinaonyesha kwamba wana masikitiko makubwa. Katibu, hebu jitambulishe, tuambie umekipokeaje kichapo hicho?
Naam. Kwanza naitwa Suleiman Kitambi, katibu wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Kwa kweli nadhani tulichelewa sana kufanya maamuzi, na leo nina furaha hata kile kipigo cha jana nahisi amani inaanza kupatikana.
Tuwapongeze viongozi. Mzee wangu, wewe unasemaje?
Ni hivyo hivyo na msapoti huyu jamaa.
Haya bwana. Mzee wangu, pole kwanza.
Mimi nishapoa.
Kichapo cha jana unakionaje na maamuzi yaliyofanywa kumuondoa kocha mkuu wa Omog? Unaona yako sahihi?
Nasema yako sahihi sana, tena viongozi wamechelewa sana kufanya maamuzi yao kama alivyosema katibu. Mimi hapa nikiongea ni kama ni makamo wa mwenyekiti wa Mpira Pesa. Kwa kweli naona uchungu mno. Tena nasema viongozi wamechelewa na kufanya hivyo maamuzi wao. Kocha alikuwa hatufai, na vile vile nasema hata wachezaji wenyewe wanakuwa kama tulivyosema kwa mkutano mkuu, wachezaji nao hawathamini nembo ya jezi yetu wanaivaa, hawajitumi. Kocha mbovu na wachezaji vile vile hawajitumi uwanjani, hawathamini uwezo wa klabu anaichezea.
Kiongozi wewe unasema?
Mimi binafsi naitwa Zuberi Mwinyi, mwanachama wa tawi la Mpira Pesa. Kwa kweli walilofanya viongozi wangu wa Simba, nasema wamechelewa sana kumuondoa kocha. Mimi binafsi yangu nilikuwa simkubali yule kocha kwa 100% simkubali kabisa. Kwa sababu kwanza kama jana watu wamempigia sana kelele, inaonekana yule kocha pia hata kushaurika na kocha wake msaidizi hashauriki. Watu wamempigia sana kelele kuhusu Mzamiru na kuhusu Ali Shomari. Alichofanya yeye kamuingiza Shabalala, akamtoa Ali Shomari, akamtoa Mwenye Kazi Moto. Wakati Mwenye Kazi Moto yuko katika fomu kamwacha Mzamiru, wakati Mzamiru alishapotea.
Naam, dalili za kutimuliwa Omog zilianza kuonekana mapema hii leo baada ya Mohamed Dewji, mzabuni aliyeshinda zabuni ya uwekezaji wa mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ya Simba, kutweet katika ukurasa wake wa Twitter kuwa anamuomba kocha Omog ajiuzulu kwa heshima. Mo Dewji ameandika hivi: kwa kuwa bado sina mamlaka ya maamuzi kwenye klabu ya Simba, kama mwanachama na mshabiki wa Simba, namuomba Omog kwa heshima na taadhima ajiuzulu. Lakini nikwambie kabla ya Mo Dewji kutweet, Haji Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, yeye aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa shame, aibu, fedheha, haivumiliki. Tumewakera fans wetu zaidi ya 20 millions. Anasema nimeumia kuliko siku zote tangu nimeanza kazi Simba, aibu ya mwaka. Lakini baada ya hapo Haji akaandika tena, wanachama na washabiki wetu tumewasikia na tumewaelewa. Kwa hiyo anasema soon mtasikia. Na posti yake ya mwisho kabla ya kuweka taarifa rasmi ya kuondolewa Omog, Haji aliandika kuwa maamuzi sahihi na magumu hufanywa kwa wakati mwafaka. Ni mambo hivyo yalivyokuwa, lakini nikwambie Omog sio kocha mgeni Tanzania, ambapo kabla kujiunga na Simba yeye alikuwa kocha mkuu wa Azam FC. Makala ifuatayo inaelezea kwa ufupi tu maisha ya Omog ndani ya Simba.
Julai mosi mwaka 2016, klabu ya Simba ilimtambulisha Joseph Marius Omog kama kocha mkuu akirithi mikoba ya Mwingereza Darren Kerry iliyokuwa imekamiwa na Mganda Joseph Mayanja. Neno lake la kwanza kwa wanasimba lilikuwa kuwarudisha kwenye mashindano ya kimataifa walikopotea tangu mwaka 2013.
I am very happy to be in Dar es Salaam again, now with Simba FC.
Nafurahi kuwa Dar es Salaam tena na sasa niko Simba.
And it's a big challenge for us.
Ni changamoto kubwa kwangu.
Collins told me all about this team, and I think I am not the Messiah, but I think together
Colin amenieleza kila kitu kuhusiana na hii timu. Mimi pamoja na wajumbe tunaweza kupata matokeo mazuri.
Na kwa mwaka ujao kuweza kuipeleka Simba katika mashindano ya Afrika.
with the journalists, with the member of the committee.
Omog akaikamata Simba na kubadilisha upepo wa ligi, ambapo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012 walipokuwa mabingwa, Simba walionyesha kwamba kweli wanautaka tena ubingwa huo. Walipambana mpaka siku ya mwisho ambapo walizidiwa kidogo tu kwa tofauti ya idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa dhidi ya wapinzani wao wakubwa Dar es Salaam Young Africans.
Maana yake mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Mwadui inabidi Simba ashinde mabao si chini ya 13 kwa bila, alafu amuombee Yanga poteze uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Yatakuwa ni maajabu makubwa katika soka la ulimwengu.
Kuna ndoto nyingi Mpete huwa zinatokea na zingine huwa hazitokei.
Lakini hata hivyo akaiongoza Simba kushinda kombe la shirikisho la Azam Sports na kutimiza ahadi yake kwa wanasimba aliyoitoa siku akitambulishwa. Desemba 22 mwaka 2017, Simba walianza safari yao ya kutetea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini mambo yakawa ndio kombo na kupoteza mbele ya timu ya daraja la pili ya Green Warriors. Maisha ya Omog na Simba yakaishia hapo.
Mwenzangu Hashim Ibwe alipata nafasi ya kuongea na magwiji wa El Clasico Carles Puyol wa FC Barcelona na Fernando Morientes wa Real Madrid.
Tutaongea Kiingereza.
Hapana, Kiingereza chetu sio kizuri. Kihispaniola ndio poa.
That's why we need the interpreter.
So, Carlos, let's start with you.
Carlos, vamos a comenzar contigo y luego con Fernando.
Carlos, naanza na wewe ukiwa na Fernando. Ilikuwaje pale mlipokutana mara ya kwanza kwenye El Clasico?
Os conocisteis en el Clásico porque sé que habéis jugado juntos.
Sí, hemos jugado como compañeros.
Yes,
Ndiyo, tulicheza pamoja kwenye timu ya taifa ya Hispania, na kama mpinzani alikuwa mgumu sana kumkaba. Unajua yuko vizuri, mshambuliaji mzuri sana na anajituma, lakini mara zote kumekuwa na upinzani wenye afya. Tunaheshimiana sana, wakati mwingine yeye, wakati mwingine mimi, lakini huo ndio mpira. Upinzani uwanjani tunapambana, lakini nje ya uwanja tunaweza kuwa marafiki.
He won, sometimes I won, sometimes,
Esto es el fútbol, rivalidad en el campo, cada uno defiende unos colores, pero fuera, podemos ser amigos y de hecho tenemos una muy buena relación.
none of us did, but that's football. Rivalry on the field, we each defend our colors, but then outside we can be friends, and actually we have a good relationship.
Was he really that hard on you?
¿Ha sido tan duro como dicen contigo?
No. Yo me acuerdo del primer partido que marcó a
No, no. I remember the first
Nakumbuka mechi ya kwanza ambayo alifunga,
Figo, ahí fue cuando empezamos a conocer
one, the first match where
ndipo
al
he scored
hapo
gran Carles Puyol
Figo. That's where we started
tulipoanza kufahamiana vizuri.
y a partir de ahí una
getting to know
Maisha yake ya
carrera
the great
soka yalikuwa ya
excepcional.
Carles Puyol. His career is
kipekee.
Es verdad que los
Ni
exceptional.
clásicos que
It's true that
kweli kwa El
hemos jugado
in the
Clasico
nosotros, pues alguna vez nos hemos
Clásicos we've played against
tulizokutana
disputado, porque
each other.
mara nyingi tulizunguana
él juega
Sometimes, we have our
kidogo uwanjani.
en defensa, yo
disputes because he
Yeye alikuwa
jugaba en ataque,
was
analinda, mimi
pero bueno, ha
defending and I was attacking.
nashambulia.
But,
habido buen feeling.
Zimekuwa hisia
La verdad
there's been
nzuri baina yetu
que no ha habido ningún
good feeling between
zaidi ya kuwa
problema dentro del terreno de juego
us. There's never been a problem
tatizo uwanjani.
y eso es bueno, ¿no? Como decía
on the field, and
Ni kama
Carles,
that's great, as Carles was
alivyosema,
rivalidad
saying.
upinzani wenye afya
Rivalry,
sana, rivalidad
ni kawaida baina ya
healthy
normal
timu
rivalry, it's
entre dos
mbili hizi, kwa
normal between two
equipos de los más
sababu hizi ni
teams
importantes
timu kubwa kuliko
because they're
del mundo y después
zote duniani.
the biggest teams in the world.
fuera del terreno de juego, pues coherencia como es normal.
And then, beyond the field.
Na mniseme asante na usiku mwema.